Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzake Tanasha Donna Oketch pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Hapo nakuwa namzungumzia Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz. Lakini mbali na hayo ambayo yanahusu familia ya Diamond Platnumz na Tanasha, kuna story ambazo zinamuhusisha Hamisa Hassan Mobetto. Kuna kitu fulani ambacho amekifanya kupitia Instagram page yake na imeonekana ni kama vile kujipendekeza fulani hivi, au ndo vile wanasema wifi huwa haufagi. Lakini kama wifi huwa haufagi, mbona sio muda muafaka wa kuendeleza wifi katika wakati huu? Kwa hiyo kila mmoja amezungumza lake, lakini akasema si mbaya, mtu pekee ambaye nitaweza kupiga naye story mbili tatu ni wewe kupitia YouTube channel yetu. Sasa kama ambavyo unafahamu, Tanasha Donna Oketch usiku huu kule kwao Nairobi nchini Kenya kuna tukio kubwa sana ambalo linaendelea rasmi, ana launch ile extended play yake na kuna maanisha EP kutoka pale Nairobi nchini Kenya. Mastaa mbalimbali kutoka pale nchini Kenya watakuwa ni sehemu ya shughuli yake ambayo anaifanya kuweza kuintroduce ile extended play yake ambayo inafahamika kwa jina la DonnaTellaEp, na ameweza kuposti cover, ameposti picha yake ambayo ndio cover inaonyesha ile DonnaTellaEP, inamaanisha extended play. Ni extended play ambayo anaenda kuilaunch leo, lakini bado hajatufahamisha mle ndani katika EP yake kuna ngoma ngapi, kwamba kuna wengine tunaona anatoa ngoma tatu, mwingine ngoma nne, lakini kwa taarifa tulionayo, miongoni mwa ngoma ambazo anaenda kuziintroduce leo au anaenda kuzilaunch leo kupitia extended play yake, kuna ngoma ambayo ameshirikiana na Diamond Platnumz ambayo ni ngoma fulani hivi inahusu mahaba mahaba, na Diamond amezungumza akasema kweli mimi nina ngoma na Tanasha amenishirikisha. Kwa hiyo, na kama unakumbuka pia tulikuletea kionjo siku ile tukakwambia ni ngoma fulani ambayo itakuwa nzuri sana ya mahaba mahaba. Kwa hiyo na yenyewe itakuwa ni sehemu ya ngoma ambazo zinaenda kusikilizwa siku ya leo, na rasmi atatufahamisha extended play yake itatoka lini, lakini leo inakuwa launched kutoka pale Nairobi nchini Kenya ambapo ni kwao. Watu wengi wanatamani angefanyia Tanzania, lakini tukumbuke tu kwamba Tanzania anakuja kwa ajili ya Diamond Platnumz, naye anakwao pia, lazima aipe nchi yake heshima. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kinaenda kufanyika usiku wa leo pale Nairobi nchini Kenya. Watu mbalimbali wamehudhuria, miongoni mwao kuna Romy Jones, kuna Mbosso, familia kutoka WCB imekuwepo pale. Sasa mbali na familia, Diamond Platnumz jana alitua pale Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya kumsapoti mpenzi wake, mzazi mwenzake, lakini bahati mbaya Diamond Platnumz ameweza kushindwa kuwepo sehemu ya tukio baada ya kusema kwamba kuna shida fulani ambayo imetokea nyumbani kwao pale Dar es Salaam na imembidi aweze kuondoka. Asingeweza kuvumilia au asingeweza kukaa kusema kwamba atamsupport mama wake, lakini kuna tatizo limetokea nyumbani na mpaka dakika hii bado hajatufahamisha kwamba ni tatizo gani limetokea nyumbani, lakini imembidi aweze kurejea Dar es Salaam usiku huu ghafla, na moja kwa moja ameshindwa kuwa sehemu ya support kwa Tanasha. Lakini tuliona kabisa ni namna gani ambavyo amejitoa jana, ameweza kwenda Kenya akiwa yeye Romy Jones pamoja na Mbosso. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameweza kuposti na kutufahamisha kwamba anaondoka kule Nairobi nchini Kenya. Kupitia Instagram page yake ameposti picha akiwa na Babu Tale na akaandika hivi: kutokana na tatizo la ghafla lililotokea nyumbani, imenibidi niruke Dar es Salaam mara moja kwa ajili ya kulisolve. Hivyo naweza fika nimechelewa au pengine kutofanikiwa kuhudhuria hafla ya uzinduzi maalum wa EP ya mpenzi wangu mjini Nairobi usiku wa leo. Niwakumbushe tu kuwa event hiyo itakuwa inaruka live kupitia Wasafi TV. Mlio majumbani msikose kutazama. Akaka ile mikono ya kuweza kama kushukuru au kuwaomba. Miongoni mwa watu ambao walicomment katika posti hiyo kuna Mose Iyobo akamtania kama vile kumuita Chibu Lugola, lakini pia kuna Juma Lokole alicomment akasema kwamba sawa, hakuna tabu baba. Mpaka watu wakasema kwamba Juma, mbona umecomment kwa upole hivyo, nini ambacho kimetokea huko nyumbani? Lakini kwa haraka haraka bado hatujafahamishwa ni kitu gani ambacho kimekuwa kama tatizo katika familia yake, ambayo amesema kwamba kuna tatizo limetokea nyumbani, imembidi aweze kuondoka kule Kenya na kuweza kurejea Dar es Salaam moja kwa moja. Kwa hiyo moja kwa moja hatujafahamu kwamba ni tatizo gani ambalo limetokea pale katika familia ya Diamond, lakini Diamond ametufahamisha kuna tatizo ambalo limetokea nyumbani, imebidi aondoke Kenya aweze kuja kusolve tatizo ambalo limetokea nyumbani. Kwa hiyo labda tutafahamishwa kesho ni tatizo gani limetokea au ni nini kilifanya akaweza kuondoka, lakini yeye ametufahamisha kwamba tatizo limetokea, lakini ameamua kumwacha mpenzi wake au mzazi mwenzake na support kutoka kwa shemeji yake.
Romy Jons na Mbosso wako pale, mashemeji zake wawili, lakini pia tumeona timu nzima ya Wasafi TV iko pale kwa ajili ya kurusha live tukio la Tanasha Donna kulaunch EP yake, extended play yake ambayo ana launch pale Nairobi nchini Kenya. Ni kitu kizuri sana kumuona mtoto wa kike anajitoa, anajitahidi. Unajua Tanasha ni tofauti na watu wengine, dada wengine. Yani ameingia katika muziki tu ile hivi, lakini anafanya vitu vikubwa. Leo anaenda kuzindua extended play yake, kisha tutaona atafanya tukio lingine. Amekuwa ni mtu ambaye anataka kuonyesha ni kwamba hajaingia katika muziki kwa kubebwa na Diamond. Unajua kuna watu wanasema kwamba Tanasha ameingia kwenye muziki kwa mgongo Diamond, hata hajui kuimba. Lakini ukimsikiliza yale maneno ya hajui kuimba unaweza ukapata jibu ya yale maneno yako. Lakini ni mtu ambaye anafanya vitu vinaonekana. Kwa hiyo congratulations for her, amekuwa akifanya vitu vizuri sana, na kwa nini tusimpongeze? Kwa nini tusimpongeze? Tumpongeze kwa sababu ni mama ambaye anajituma, anaangalia ni namna gani anaweza sio tu kufanya. Diamond alikuwa anazungumza maneno fulani leo mchana, nimeona interview yake, anasema sio tu muziki wewe unaimba tu unaimba. Anampa njia za kufanya muziki wake kuwa biashara, kumuingizia pesa, kwamba sasa hivi fanya uzinduzi wa EP, kwa sababu watu waendi bure pale ukumbini, wametoa kiingilio, ataingiza pesa. Ukimaliza fanya tangazo fulani, ukimaliza omba uambasada wa kitu fulani, ukimaliza fuatilia mkataba fulani. Kwa hiyo namna gani anakuwa anajituma, anajitoa ili kuweza kufanikisha maisha yake na yaweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo congratulations for Tanasha, lakini pia congratulations for Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa ni sehemu ya support kwa mpenzi wake. Kitu kizuri sana. Unajua mwanaume akiamua kujitoa kukusupport katika kazi yako, huyo ni mtu wa kumthamini. Wanaume wengi angekuwa tu anamuacha ili mradi anamnyonyeshia mtoto wake, maisha yanaendelea basi hivyo. Miongoni mwa watu ambao wameweza kuonyesha support katika kupost cover ni Queen Dareen. Yeye pia alienda akareposti kile ambacho Tanasha amepost, kama vile kwamba DonnaTellaEp cover imetoka, lakini pia tukutane Sarit Center kwa ajili ya kuweza kumsupport Tanasha, kuna hichi kitu kinatokea. Lakini mtu mwingine ni Mama Dangote, yeye ameweza kumpost Tanasha na ameweza kurepost ile caption ya Wasafi TV ambayo alikuwa akionyesha kwamba live matukio yote yatarushwa kupitia Wasafi TV, na akasema kwamba jamani, tujitokeze kumsupport mrembo Tanasha ambaye anaenda kulaunch EP yake pale Nairobi nchini Kenya usiku wa leo, na matukio yote yatakuwa live kupitia Wasafi TV. Kwa hiyo mama mkwe amejitoa kama sehemu ya support kumsupport mkamwana wake. Lakini pia tumuona Jacqueline Wolper naye pia ameweza kumposti Tanasha kwenye ile extended play yake cover na kusema kwamba imetoka, lakini pia watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kumsupport Tanasha. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo kwa watu ambao mko Kenya usiku huu, nendeni mkajitokeze kwa wingi kwa sababu mambo bado ni mazito na mambo ni mengi yanaendelea, ili muweze kumsupport wifi, sijui dada mwenyewe, si tunasema shemeji au wifi kwa huku Tanzania, ili aweze kufanikisha tukio lake ambalo amelipanga. Ni kitu kizuri sana. Lakini dharura ya Diamond Platnumz bado haijafahamika ni kitu gani ambacho kimetokea katika familia yake mpaka imembidi kutoka pale Nairobi nchini Kenya na kuweza kurejea Dar es Salaam kwa haraka kabisa kama ambavyo ametufahamisha kupitia Instagram page yake. Lakini mbali na event ya Tanasha ambayo inaendelea pale Nairobi nchini Kenya, na mbali na Diamond Platnumz kurejea nyumbani Tanzania, ila pia kuna baadhi ya story ambazo zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii na zimevuma kama moshi wa kifuu baada ya Hamisa Hassan Mobeto kuweza kumposti Esma Platnumz katika Insta story yake na kuweza kuonyesha ni kwamba hajaandika kitu chochote kile, amemposti tu Esma alafu akaandika Esma Platnumz, watu wakasema hii imekuwaje yani? Hamisa anampost Esma, nini kinaendelea? Imeanzaje mpaka Hamisa anampost Esma wakati ni watu ambao walikuwa hawapatani? Lakini tukumbuke kwamba ni wiki moja iliyopita Esma aliweza kumposti Hamisa kupitia Instagram page yake na kuandika Mobeto, kumweka vile viimoji vya moto, viimoji vya kumfurahia. Kwa hiyo leo pia Hamisa Hassan Mobeto ameweza kumposti wifi yake Esma Platnumz kupitia Insta story yake. Ameposti video ambayo haina maneno, haisikiki kuna kitu kinaongea, ila Esma kama kuna kitu alikuwa anafanya hivi kama vile anaongea, lakini video ambayo imetolewa sauti na watu mbalimbali wakaanza kama kuzungumza kwamba nini kinaendelea. Lakini kuna story behind zimekuja nyingi sana ambazo ni story tu lazima ziwepo katika maisha, kwa sababu kila mtu anasema lile ambalo anajisikia. Na story hizo zinamhusisha Hamisa na Esma na kusema kwamba Hamisa na Esma pamoja na Mama Diamond Platnumz kuna jambo ambalo wamelifanya ili kuweza kumtoa Diamond Platnumz pale Nairobi nchini Kenya asiweze kumsupport Tanasha na aweze kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya story ambazo zimekuwa zikisemekana, na mpaka wengine wameenda mbali zaidi, wanasema eti Hamisa amedanganya mtoto wake anaumwa ili Diamond aweze kutoka Kenya. Lakini tukienda katika peji ya Hamisa tunaona amemposti mtoto wake tena na furaha kabisa. Kwa hiyo ni story ambazo zinakuwepo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na kila mmoja anakuwa anazungumza lake kwa nafasi yake na kwa upande wake. Lakini moja kwa moja tukio la Hamisa kuweza kumposti Esma limeweza kushangaza watu wengi sana, na kila mmoja amekuwa akijiuliza nini kimetokea mpaka Hamisa anamposti Esma, inakuwaje? Lakini jamani, nini kinaendelea?
Na baadhi ya watu wakawa wanamtahadharisha kumwambia Hamisa kwamba ulitumika kumgombanisha Diamond na Zari kipindi baada ya Zari kujifungua Nillan, mambo yakawa mambo, hatimaye wakaachana, ila hata wewe ukupata afueni katika penzi lako na Diamond, hatimaye akapatikana Tanasha. Nao unatumika kumwachanisha Tanasha na Diamond, hutopata afueni tena. Tanasha na Diamond wataachana, lakini wewe pia hutompata Diamond hata iweje. Kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimwambia Hamisa na kumwataka kwa namna moja ama nyingine, kumsemea maneno kama hayo. Kwa hiyo moja kwa moja story nyingi sana ambazo zinaendelea katika mitandao, ila kubwa zaidi Tanasha amefanya jambo lake, Hamisa naye amefanya jambo lake kumposti wifi. Sijui utasimamia upande gani au una comment kwa upande gani? Dropisha comment yako alafu tutapita nayo. Hii ni Mwendokasi TV. Shukrani sana kwa ambaye umeweza kusubscribe. Kwa ambaye bado hujasubscribe ni kusihi ufanye hivyo, kisha bonyeza alama kengele ukawa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunakuwekea taarifa. Mimi naitwa Fatma, endelea kutufuatilia.
Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.